Leo ni siku nzuri ambapo wanafunga ndoa. Ni mwigizaji Madirisha na mpenzi wake Judith wanafunga ndoa, na unayemwona mbele hapa ni rafiki wa Judith. So natamani kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na situation ya leo. Watu wamejawa na furaha kwelikweli hapa na mambo ni shamra shamra kama unavyoona mambo ambayo yanaendelea. Mambo vipi Nora?
Safi, niko poa.
Uko poa? Hongera sana, leo naona mnaozesha kwa sababu rafiki yako.
Yeah, ni by point of correction, rafiki yake Madirisha. I've been knowing him it's kama few months au mwaka mmoja. Yeah, nafurahia sana kwa step aliopiga na maamuzi aliyochukua kuoa, maamuzi mazuri sana. Namtakia kila la heri katika journey mpya anayoianza.
Okay. Kuolewa na kuoa ni maamuzi magumu kwa upande wa watu wengine, wanasema hivyo. Unaonaje safari hii ambayo ni mpya kwa rafiki yako Judith? Unahisi itakuwa rahisi kiasi gani au ngumu kiasi gani?
Ni maamuzi magumu, lakini pia sio maamuzi magumu kwa upande mwingine, kwa sababu pia kwenye maandiko yameandikwa kwamba itafika muda tutaacha familia zetu na kuungana na the other part, ubavu wetu wa pili. Kwa hiyo pia ni maamuzi sahihi kutokana na maandiko. Kwa hiyo mi nafurahi kwa maamuzi ambayo ameyachukua na watakia kila la heri, na pia wengine pia inshallah tuzidi kumwomba Mungu tutapata.
Okay. Ina maana Nora bado uko single.
Yeah.
Unahisi urafiki utaendelea wa wewe unaendelea kuwa single na rafiki yako kaingia kwenye ndoa moja kwa moja?
Well, usingo hauhusiani na urafiki kwa sababu urafiki wetu haujahusanishwa na mahusiano aliyokuwa nayo. Kwa hiyo sisi tutazidi kufanya kazi kwa sababu tumefahamiana kwenye kazi, kwa hiyo tutazidi kuwa marafiki, tutasaidiana na inshallah ikifika muda wangu na mimi hata nitamjumuisha naye kwenye harusi yangu.
Okay. Unatamani pia na wewe, yani labda unavyoona atmosphere ya leo ilivyo, shamra shamra nini, na unatamani labda kuolewa, kuingia kwenye ndoa
Well, natamani, lakini at the right time kama nikipata perfect person, yes.
ambayo uko naye sasa hivi sio perfect?
Well, currently I'm not dating.
Uko single.
Yeah.
You look so beautiful. How come unakuwa single?
Well, shit's happen.
Why?
Shit's happen. It just ilitokea tu kwamba ikabidi tupeane distance. Yeah. It was just current, sina muda mrefu kwa yeah.
Okay, you think that sasa hivi ambayo utaenda kuingia naye, atakayepata chance labda ya kwenda kuingia na wewe kwenye mahusiano, pointi ya ndoa itakuwa ni jambo ambalo umeliweka mezani kwake au pia utamchunguza bado?
Well, mimi nikidate, I date for, I mean a serious date. I just don't date for fun. So when I get the person, inshallah na muomba Mungu awe sahihi. Akiwa ana fit and sina vigezo vingi sana kusema nini, lakini nishakuwa kwamba like you feel peace ukiwa na mtu. Yes, why not?
Nora, asilimia kubwa ya beautiful girl like you, mabinti wazuri kama wewe, asilimia kubwa Dar es Salaam, ambao mimi nimewahi kufanya nao exclusive interview nikazungumza nao, asilimia kubwa wako single. Ipi ambayo inakuwaga issue kubwa? Maana naonaga hata comment, watu wana comment, mbona asilimia kubwa mabinti wazuri huwa hawapo kwenye ndoa na mara nyingi wanaachana na wanaume? Shida ipo kwa nyinyi urembo wenu au shida ipo kwa wanaume ambao mna date nao?
Well, mi naweza nikalijibu kutokana na mimi. Unakuta mtu anakuona, anaogopa moja, you are taken. Yeah, kwa sababu kama mimi sasa hivi nikisema niko single itakuwa ni ngumu sana watu kuamini, lakini pia kingine mtu anakuwa anahofia, will I be alone? Yani nitakuwa mimi mwenyewe, loyalty pia matters. Kwa hiyo kutokana na hivyo vitu viwili mtu anasema no, I just have to find a normal girl ambaye macho ya watu wengi hayatakuwa kwake. Kwa hiyo nahisi ni hofu tu ambayo iko kwa wanaume kwamba hatakuwa kwangu peke yangu. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba loyalty ipo. Kwangu mimi, when I love you, I love you wewe mwenyewe. I'm very loyal.
Ukimpenda umempenda.
Yeah.
Hujawahi kucheat ukiwa kwenye mahusiano?
I never do that. I'm very strict to mahusiano. Nikikupenda ni kwamba I mean it and I am very understanding. Ikitokea labda nimefanya kosa, ni mtu ambaye pia anapenda sana kusikiliza. Kwa hiyo kwangu mimi iko hivyo, yeah.
Okay. Ni faida ipi ambayo atakaye kuoa ataipata hawezi kuipata kwa mwanamke mwingine?
I'm very obedient. Yeah, I'm very obedient.
Kweli. Okay, ni sifa zipi mbili ambazo unazihitaji kwa mwanaume ambaye atakuwa mume wako wa maisha?
Okay. Cha kwanza awe ana hofu ya Mungu. Hicho ni cha kwanza. Alafu cha pili awe ana upendo wa dhati, yani kwamba yeye maisha yake I am part of.
Yani mimi, yani kwamba katika maamuzi anayofanya awe anani include mimi, kwa sababu tunaamini kwamba we are one flesh, yani we are going to that. Kwa hiyo pia tuanze that kwamba akifanya maamuzi ananijumuisha, akiwa na biashara tunafanya kwa pamoja, the unity.
Ni tukio gani ambalo huwezi kulivumilia kwenye ndoa? Yaani hata kama ukiwa unampenda mmeo kiasi gani, akifanya hicho huwezi kuendelea kuwa kwenye hiyo ndoa.
Yeah, dharau. Yeah, yani the fact of unafanya, kuna yale makosa ambayo kweli ni kweli amefanya kwa kutokusudia, lakini kuna mengine anafanya kwamba yani anakudharau, haheshimu uwepo wako. That I can't tolerate.
Umewahi kumuomba mwanaume msamaha?
Yeah.
Ukahisi labda hapa nimekosea na ukabekwa nisamee.
Yeah, sio.
Situation ilikuwaje? Alikupokea?
Well, niliyekuwa na date naye alikuwa anaelewa mimi ni mwanamke wa aina gani. Kwa hiyo when ninamuomba msamaha aliona kwamba ni kweli ni wa dhati. Kwa hiyo aliuchukua. Yeah. Kwa hiyo I don't just beg forgiveness. I beg forgiveness nikimaanisha.
Okay. Jina la mwanaume gani huwezi kudate naye?
Kelvin.
Nani?
Kelvin.
Kelvin. Huwezi kudate na Kelvin.
Hapana.
Why Kelvin? Au upende kina Kelvin?
Kevo. Kina Kevo there. Actually it's just ni hivyo tu kwamba kina Kevo wanasifika kwa, japokuwa I have a friend, I mean friends ambao ni Kevo, lakini they're very nice, lakini wanasifika kwa tabia hizo.
Okay.
Yeah.
Uko proud na kabila lako?
Yeah.
Waambie wa Tanzania wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mchaga.
Okay. Hongera sana.
Thank you.
Naona mabi harusi wanaingia, tusikucheleweshe sana.
Asante.